Familia moja katika eneo la Likoni huko Mombasa inalilia haki baada ya mtoto wao wa miaka 7 kukanyagwa na basi la shule. Familia hiyo inasema kwamba idara ya usalama inajivuta katika uchunguzi wake mwezi mmoja baada ya ajali hiyo kutokea. Asha Bekidusa ana taarifa hiyo kwa kina.
Kilio tu ndio njia ambayo mtoto huyo mwenye umri wa miaka 7 anaweza kueleza uchungu wake baada ya kuhusika katika ajali alipokanyagwa na basi. Masaibu ya mtoto huyu yalianza yapata mwezi mmoja uliopita, ambapo akiwa na wenzake alikuwa akicheza katika eneo la Mtongwe Likoni wakati basi hilo la shule lilipomgonga.
Tairi ya gari ya left ikaweza kusimama juu ya miguu yake na iliweza kumjeruhi mbaya sana.
Lakini zaidi ya mwezi mmoja baada ya ajali hiyo bado yuko hospitalini hata baada ya kupewa ruhusa kuondoka. Aidha, kinachowatia majonzi wazazi wa mtoto huyu ni kuwa wanadai idara ya usalama imekuwa ikifanya uchunguzi wake polepole, huku aliyehusika akiwa bado hajakamatwa.
Hiyo gari ilimgonga huyu mtoto Daniel, kulikuwa na watoto ndani. Wale watoto unajua hivi sasa pia wanashangaa yaliyojiri. Na dereva pia alikimbia na yasemekana kuwa aliachiliwa na kushikwa, na mpaka wa leo gari iko kazi.
Hata hivyo, idara ya usalama inasema kuwa imekuwa ikiendesha uchunguzi wake, lakini kwa sasa anasubiri mtoto huyo kutoka hospitali ili kuendelea na uchunguzi.
Baadaye sisi tukaleta basi ya shule hapa pamoja na driver, tukazuia, tukaita inspectors wa motor vehicles wakainspect gari, alafu baadaye tuka release after payment of a cash bail to the driver.
Huku mzozo ukiendelea kuhusiana na ajali hiyo, polisi wanadai kuwa hadi pale familia yake itakapoandikisha taarifa ndio uchunguzi utaweza kuendelea. Asha Bekidusa, Citizen Nipashe, Mombasa.